Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isidori Mpango anataraji kushiriki kwenye kilele cha miaka 50 ya uwepo wa taasisi ya afya ya ECSA hapa nchini, ambapo kilele chake kinataraji kufanyika Juni 19, 2024. Frank Mbando, katibu tawala msaidizi anayehusika na viwanda, biashara na uwekezaji, amesema kwamba katika kuelekea katika maadhimisho hayo yataambatana na matembezi pamoja na upimaji wa afya pamoja na kutoa matibabu bure kwa wananchi.
Moja ya taasisi hizo za kimataifa zilizopo Arusha ni pamoja na East Central and Southern Africa Health Community, kwa kifupi ECSA. Taasisi hii imekuwepo hapa katika mkoa wetu wa Arusha kwa miaka 50 sasa. Kwa hiyo katika kusherehekea uwepo wao miaka 50 ambayo inajulikana kama Golden Jubilee, taasisi hii imeandaa matembezi ya hiari kwa ajili ya kuimarisha afya ya wananchi wa Arusha. Kama tunavyofahamu, afya njema ya mwili inaendana na afya njema ya akili. Ukitaka kuwa na akili yenye afya, basi sharti uwe na mwili wenye afya. Matembezi haya yameandaliwa kufanyika tarehe 15 mwezi wa 6 mkoa wa Arusha. Yataanzia pale General Tyre, tutazunguka Kibo Palace, tutashuka chini Breweries, tutapanda ule mlima wa Breweries pale na hatimaye kurejea General Tyre. Na siku hiyo pia tutashuhudia matibabu bure, kambi ya matibabu bure itafanyika hapo na baadhi ya vipimo na huduma za afya zitatolewa. Kwa hiyo niwahimize wananchi kwa wingi wao kujitokeza kuungana na taasisi yetu hii ya ECSA kukumbuka kuadhimisha miaka 50 ya uwepo wa taasisi hii hapa mkoani kwetu Arusha. Lakini hiyo ni tukio la kwanza tu la kuadhimisha miaka 50 ya ECSA katika mkoa wetu. Tukio baada ya matembezi hayo tarehe 16, 17 na 18 tunatarajia ugeni kutoka mataifa mbalimbali nchini, takriban watu 250 kuhudhuria scientific conference kwa ajili ya masuala ya afya. Watu watajadili masuala ya tiba, vifaa tiba, utengenezaji wa madawa na mambo kama hayo. Kikao hicho kitafanyika Gran Melia na wataalamu wa sekta za afya kutoka mataifa mbalimbali watashiriki. Baada ya tarehe 18, sasa kilele cha maadhimisho yetu ni tarehe 19 hapo hapo Gran Melia, ambaye mgeni rasmi tunayemtarajia ni Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante, naitwa Dr. Godfrey Sama, ni mmoja wa waandaaji wa matembezi haya, na tunategemea kufanya matembezi pamoja na kufanya uchunguzi wa magonjwa mbalimbali yakiwemo shinikizo la damu, kisukari, saratani pamoja na mambo ya huduma za meno. Kwa hiyo pia tutakuwa, hiyo siku itakuwa inafuata siku ya kilele cha uchangiaji damu. Pia tunataka kufanya uchangiaji damu, tutafanya kazi pamoja na Damu Salama. Kwa hiyo tunategemea kutoa huduma kwa watu 500 katika hizo huduma zetu, na tunawakaribisha wakazi wote wa Arusha kushiriki na sisi kwenye matembezi, lakini pia kupata hizi huduma. Asante.
Gharama.
Uchunguzi huu utakuwa ni free, hakutakuwa na uchangiaji wa hela yoyote. Kwa hiyo uchunguzi huu utakuwa ni bure kabisa. Tunawaalika wananchi wote waweze kupata huduma hizi.
Mmelenga kuwahudumia wananchi wangapi?
Kama nilivyosema kabla, tunategemea kuwafikia watu 500 kupata hizi huduma za uchunguzi wa haya magonjwa mbalimbali. Tumechagua magonjwa ambayo hayaambukizwi, lakini pia ni magonjwa ambayo yanaongezeka kwa kasi kubwa duniani na katika nchi yetu ya Tanzania.